Fumba macho na kufumbua, taka usitake, unakutana na mrembo huyu hapa anaitwa Ana, anapewa zawadi yake kutoka kwa Christian Grey. Lakini watu wengi wanapewa zawadi wanatunza, lakini unashangaa anataka kutupa hapa hivi. Kwa nini anataka kutupa hiyo zawadi kutoka kwa Christian Grey? Endelea kukaa na mimi. Zawadi ilikuwa kwamba anamsherekea kuhusu kupata kazi. Anapata voice call kutoka kwa rafiki yake ambaye ana date na mdogo wake Christian Grey. Watu wana enjoy maisha bana, watu wana enjoy vacation. Basi maisha yake ya kazi yanaendelea. Anapata simu kutoka kwa mama yake. Mama yake anamuuliza, vipi, umeshapata taarifa yote kutoka kwa Christian Grey? Anamwambia hapana. Yani turns out kwamba na hataki kuongea na Christian. Sio kwamba Christian ndo bado yupo anaforce, hapana, ila kuna sababu kubwa ambayo inafanya Ana hataki kuongea na Christian. Ana shift yake ya kazi inaisha na utamuona bosi anamwangalia kwa jicho fulani hivi la kumtamani, ataka kumla eh. Sahana anafika kwenye maonyesho ya picha zake, rafiki yake anaitwa Jose. Anapofika pale anashangaa picha zake ni nyingi na hakuwa na taarifa, ila Jose anafika hapo hapo anamwambia Ana, asante kwa kufika kwenye shughuli yangu. Lakini Ana anamuuliza, mbona picha zangu ni nyingi sana hapo? Jose anamwambia ningeomba nikupige picha usingekubali, lakini anavutwa pembeni, anaambiwa kwamba kuna mtu kanunua picha zote za Ana. Nani kanunua? Ni Christian Grey. Ana anaogopa sana baada ya kumuona Christian Grey. Ni nini Christian Grey alimfanyia Ana? Hatujui. Afu za chini ni kwamba Christian ni bilionea mwenye miaka 27. Ana anamuuliza, wewe ndio umenunua picha zangu zote? Christian anamwambia ndio, kwa sababu sitaki watu ambao hawakujui wakushangae. Lakini Ana anamuuliza, kwa nini uko hapa hivi Christian? Christian anamwambia naomba tuongee. Lakini Ana anataka kuleta ugumu, lakini Christian anamwambia sijawahi kujaribu kama ninavyojaribu hapa hapana. Ni kwamba Ana ni mzuri kitandani, sijui. Ana kamloga Christian sijui, ila turns out kwamba Christian anaweza akawa na mwanamke yoyote na Christian ndo aliyemtoa bikra Ana. Kuna mengi ambayo bado hujui, endelea kukaa nami. Si Ana anaenda kumwambia rafiki yake Jose, itabidi niondoke. Jose anamwambia mbona mapema, lakini Ana anamwambia kuna emergency nimepata, afu anaondoka. Lakini utaona kwamba Jose anamwangalia Ana kwa jicho fulani hivi la kumpenda. Wamefika wanaume watatu ambao wanamtaka Ana. Nani atawini kadi sijui. Wametembea tu, wamevuka ukuta, mtoto kashikishwa ukuta hapa, na yeye ni nani amemisi Grey? Busu kavu, busu bichi. Lakini mtoto anashtuka, anamwambia kwamba Christian, ulisema unataka tuongee tu. Christian anasema okay, let's go. Wanapofika kwenye maongezi, Christian anamwambia Ana, mimi nakuhitaji tena, ningependa kurekebisha sheria kadhaa kwenye mkataba. Yaani kwamba hawa walishawahi kuwa kwenye penzi la mkataba na sheria zikawa ngumu kwa Ana mpaka akaondoka. Sheria zilikuwaje? Kaa na mimi. Ni Ana anamwambia sheria zako ni wewe na mimi, wewe siwezi nikakubadilisha. Lakini Grey anamwambia alifanyia kazi. Ana anamwambia unafanyia kazi nini? Grey anamwambia okay, nini unataka kujua? Ana anamwambia nataka kujua kila kitu kuhusu wewe. Si Christian anaamua kufunguka, anamwambia mamangu alifariki nilipokuwa na miaka 4 tu. Ana anashangaa, anamwambia kwa nini haukuwahi kuniambia? Anamwambia nilikwambia, sema kipindi nakwambia ulikuwa umelala. Si baada ya kubadilisha baadhi ya sheria, Grey anampeleka nyumbani Ana. Ana anapotaka kuondoka anamwangalia, anashindwa kujizuia, anamchapa kisi Grey. Grey naye anarudisha. Anapofika ndani anaangalia zawadi alizopewa na Grey. Kapewa zawadi ya gari, laptop na simu. Anamtext Grey pale pale kumwambia usiku mwema, anataka kupumzika. Lakini anavyofunga dirisha utaona kuna mtu anamwangalia, na huyu amekuwa akimfuata Ana kwa muda mrefu. Ana akiwa anatoka kwenye shift yake leo, basi yule msichana anafika pale anamuita Ana. Ana anageuka anamwambia samani, tushawahi kukutana sehemu yote. Ni kipindi wanaongea, bosi wake Ana anatokea na kumvuta Ana kwa sababu alikuwa amemwahidi kumpeleka lunch na kikazi. Anapogeuka nyuma hamuoni tena yule msichana, lakini kuna kitu Ana alikalili kutoka kwa yule msichana. Sasa bosi anaanza kuingizia mada zingine ambazo sio za kazi. Grey anakuja akiwa katikati ya maongezi. Bosi anavyomwona Grey anashtuka sana na anajiintroduce, anamwambia mimi ndo bosi wake, lakini Grey anamwambia mimi ndo boyfriend wake, afu anamchukua Ana na wanaondoka. Utamwona bosi anamwangalia Grey kwa jicho la hasira sana. Huku wanapofika nje, Ana anamuuliza kwa nini unaongea na bosi wangu vile bwana?
Christian anamwambia ni kwa sababu anataka kilicho changu. Basi wanaenda shopping, na wakiwa shopping Ana anamuuliza mara ya mwisho kwenda shopping ni lini, lakini Gray anamwambia ni wiki iliyopita. Ana anamuuliza ulinunua nini? Christian anamwambia alinunua kampuni la ndege. Sasa leo ameamua kupika wote, na utaona kila mtu anajaribu kumpandisha mwenzake nyege kwa njia zake. Lakini kipindi wanaendelea na maongezi, Ana anashtuka kwa sababu Gray anamwambia anataka kununua kampuni Ana anafanyia kazi, lakini Ana anamwambia hapana, huwezi fanya hivyo, utaanza kuingilia maisha yangu ya kikazi. Kumbuka Christian anataka kununua kwa sababu ashaona bosi wake Ana anataka kuleta mambo mengi kwenye mapenzi yake, lakini Ana anamwambia hapana, huwezi ukanunua kampuni kwa sababu utakuwa bosi wangu na siwezi nikaa nafanya kazi mtu ambaye nalala naye kwa sababu wewe ndio utakuwa bosi wangu. Wakiwa wanaongea pale, Ana zinampanda, anataka kumshika, lakini Gray anamzuia. Hii ni kwa sababu hizi ni sheria ambazo zipo kwenye mkataba, mtoto wa kike hafai kumshika Gray. Lakini Ana anamwambia zimenipanda, na moja kwa moja wanaenda chumbani. Sitaki kuongea mengi, angalia mwenyewe. Show ndefu inapigwa mpaka mchana. Baada ya zaana kuisha za Gray zinaamka, anamshika tena mpaka usiku, lakini wakiwa wamelala utagundua kuna mtu alikuwa anawaangalia, lakini Ana anapofumbua macho anaangalia haoni mtu na anajua ni ndoto, lakini ilikuwa ni kweli kuna mtu alikuwa anawaangalia. Christian anapoamka anapewa juisi na mtoto wa kike, lakini Ana anamuuliza, nimeona hapo umeandikia cheki ya dola 24,000 ambazo ni kama milioni 60 na laki 4 za Kitanzania. Ni Ana anaichana ile cheki na kumwambia sitaki hela kutoka kwako na kutaka wewe. Inakuwa kama ni ubishi wa kutumiana hela, lakini Christian anaamka na kushika simu yake, anapigia watu wa benki na kuambia nitumie hela fulani hivi kwenye account number ya account number ilikuwa ya Ana. Ana anamuuliza umejuaje details zangu, aje account number yangu? Lakini Christian anacheka tu, anaamua kwenda pata breakfast. So wakati wanapata breakfast, Christian anamwambia kuna sherehe inahitaji twende wote, anamwambia sijatengeneza nywele, sina nguo ya kuvaa. Lakini kipindi Ana anaongea, anamuona yule msichana ambaye ameshamuona kama mara mbili akiwa anamfuatilia. Christian anamwambia nini, unashangaa nini? Anamwambia kuna msichana nimeona akiwa ananifuatilia kama mara tatu. Sasa anajua jina langu. Hapo hapo Christian anamnyanyua anamwambia tuondoke, tuondoke hapa. Muuliza unamjua huyo msichana? Lakini Christian anamwambia watu wangu ndo hapo wanafuatilia wajue ni nani. Lakini ukweli ni kwamba Christian anamjua yule msichana. Msichana yule ni nani? Msichana yule kafanya nini na Christian? Kaa na mimi. Christian anampeleka saluni Ana, ila anapofika pale saluni anakutana na mama fulani, wanaanza kusalimiana. Anapomuona yule mama mudi nzima ina change na anaamua kuondoka. Christian anamuona na anamfuata, anamwambia kwa nini umeondoka? Ana anamwambia kwa nini umenileta pale? Turns out kwamba yule mama ndo alimfanyia vitu vibaya sana Christian kipindi enzi za utoto wake. Siwezi ingia deep sana kwenye hii issue, ila sehemu ya kwanza ambayo nimeshaitafsiri kwenye channel yangu, kwa unaweza ukaenda ukaiangalia. Sasa vyote Christian alitoa hii tabia wapi? Christian alikutana vipi na Ana? Christian alifanya nini mpaka Ana akaamua kuondoka? Kila kitu utakachotaka kujua kipo kwenye sehemu ya kwanza, kwa hiyo nenda kwenye video zangu hapo ukaangalia. Christian anamwambia Ana sasa hivi mimi na yeye ni marafiki, tuna business partner, lakini Ana anaonekana haelewi. Christian anaona sasa mchezo utakuwa mrefu, anamwambia ni aidha tuondoke au nikubebe. Nadhani Masiala anasema unibebe. Christian anataka kumbeba, naambia okay, okay, niache nitatembea. Christian anapofika nyumbani anamuonyesha mafaili ya yule msichana ambaye amekuwa akiwafuatilia. Yule msichana anaitwa Elena na alikuwa na date na Christian miaka 2 iliyopita. Christian mapenzi yake ni ya mkataba na kila faili la mtu ambaye ameshadate naye. Pia Ana alikuwa ni mpenzi wangu miaka 2 iliyopita, lakini alitaka vitaka moza ni upenzi na mimi sikuwa tayari. Binti anamwambia kama una kila faili la mtu ambaye una date naye, naomba nione faili langu. Christian anamletea faili lake na Ana anaanza kujiona pale.
Una picha zake na details zake, wazazi wake, yani kila kitu kuhusu yeye. Ni Ana analalamika, namwambia unaniwekea hela ambazo sihitaji, na kitu kingine ambacho unafanya kabisa hata sikuelewi ni kwa hilo swala lako ambalo unasema kwamba sifai kukushika. Ni Christian anaamka anamwambia naomba unifuate chumbani. Ana anamwambia hiyo sio issue ya kufanya mapenzi na ikaisha, wewe ni kichaa. Lakini Gray anamwambia twende chumbani. Ufika chumbani, Christian anafungua lipstick Ana na anampa Ana, anamwambia chola eneo ambalo utataka kuona nishika, ni kama vile anapunguza sheria kwenye mkataba wake. Ana anachukua lipstick na kuchola sehemu ambayo atakuwa anapenda kushika, lakini Gray wakiwa wanamchola utaona hadi machozi yanamtoka. Ni nini kilichomkuta utotoni kwake? Endelea kukaa na mimi. Ana anapomaliza anaamua kusherehekea eneo lake ambalo sasa hivi karuhusiwa ashike. Christian anaamua kumletea mtu wa nywele nyumbani na Ana nywele zake zinakuwa sawa. Baada ya Ana kutengeneza nywele, anaenda kuchagua vazi, na baada ya kupata vazi Christian anakuja na glori mbili, anamwambia Ana, naomba uweze kuzilamba. Ana anazilamba, anaziweka ubaridi. Afu Christian anamwambia naomba uiname. Nini vitu vya ajabu ajabu, ila ndo mapenzi mwenyewe. Lakini Ana anamwambia hapana, huwezi ukaziweka hizo kwenye makalio yangu. Christian anatabasamu na kumwambia hapana, siziweki kwenye makalio yako, naomba uiname. Ana anapoinama zinapachikwa wapi, utakuwa ushajiongeza mwenyewe. Baadaye Ana akiwa amesimama, Christian anamuuliza vipi, upo unajisikiaje? Ana anamwambia nzuri, lakini ni kitu cha ajabu. Ana anapotaka kucheka tu zinamtekenya owe. Si Christian na Ana wanaenda wote mpaka wanafika kwenye sherehe. Sherehe imefurika, sherehe na watu, ni sherehe ya matajiri tu. Christian anakutana na mama yake, wanasalimiana pale, na basi baadaye kuna mnada unaanza. Napokuwa kwenye ule mnada, basi watu wanagombania kitu fulani pale, kinapelekwa huku, kinapelekwa huku, kinapelekwa huku, kinapelekwa huku, ila binti anaamua na kutoa ile hela yote ambayo alipewa na Christian kuwa hela kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye angeweza kumpinga. Ajipatia kila kitu cha thamani ambacho kilikuwa kinauzwa. Christian anamuuliza, hiyo hela nilikupa kwa ajili yako, kwa nini umefanya hivyo? Maana binti sio kwamba anataka kile kitu cha thamani, ila ni amenunua tu kwa sababu ile hela alikuwa hataki kutoka kwa Christian. Christian anamwambia hebu tuondoke, maana kumbuka hapo hiyo sherehe inafanyika nyumbani kwa kina Christian. Christian anampeleka mpaka kwenye chumba chake cha zamani kipindi mtoto. Endelea huko, sitaki kuongea, naomba uone mwenyewe. Utagundua haya ni mapenzi, lakini tena kwa upande mwingine ni kama adhabu. Kila kitu utakijua in details, lakini inakushauri uangalie sehemu ya kwanza iliyopo kwenye chaneli yangu. Basi baada ya kumaliza pale, Christian anamwambia anatangulia chini, lakini Ana anapishana na mtu ambaye anachukua picha kutoka kwenye familia ya Christian. Nini anachukua picha na mtu huyu ni nani? Endelea kukaa na mimi. Christian wanakutana tena na Ana, wanaenda kupata mziki, lakini baada ya mziki Ana anaenda washroom, na huku ndipo Ana anakutana na yule mama ambaye alikutana naye pale saluni, ambaye alimfanya vitu vibaya sana Christian kwenye utoto wake. Robinson anafika pale na kujitambulisha kwa Ana, ila Ana anamwambia anakujua na anajua kila kitu ambacho ulimfanyia Christian kwenye utoto wake. Mrs. Robinson anamwambia hiyo ni lazima ningemfanyia, na hicho nilichomfanyia ndio kilifanya Christian asiende jela au asife kwenye maisha yake. Lakini Ana anamwambia siwezi nikakuamini kitu chochote ambacho unaongea kutokana na Christian, na naomba utuache sisi kama tulivyo, hatutaki msaada wako na sitaki unifuatilie. Mrs. Robinson anamwambia unafikiri wewe ndo mwanamke wa kwanza kujaribu kumwokoa Christian? Lakini Ana anamwambia kaa mbali na sisi, na anaamua kuondoka zake. Wanaondoka pale kwa hasira, anakutana na Christian, na Christian anavyoangalia kule anamuona Miss Robinson. Wanaamua kuondoka. Wanapofika kwenye gari, Christian anamuuliza nini alichokuwa anakuambia Miss Robinson, lakini Ana anamwambia hajaniambia kitu chochote ambacho sikijui kuhusu wewe. Sasa wanavyofika kule parking ya magari, wanakuta gari la Ana limeharibiwa haribiwa, na anasema ni nini kimetokea kwenye gari langu? Lakini Christian anamwambia tuondoke. Siku huo hawawezi kulala tena ndani ya nyumba ya Christian, maana sio salama tena. Kwa hiyo Christian anaamua kumpeleka mpaka kwenye ndogo ambayo alikuwa amenunua. Usiku huo basi wanaamua kupata maji yote kwa pamoja, na Ana anamuomba na kuomba Christian Sheila. Christian anamwambia sawa, lakini unajua mipaka, usivuke mipaka yako.
Nini ni ile mipaka ambayo Ana hatakiwi kumgusa sehemu zingine Christian. Kwa hiyo Ana anapita pale pale kwenye zile laini alizochora, si nje, ndani ya zile laini ndo anaruhusiwa kumgusa. Akiwa anamuosha anaona makovu ya moto, anamuuliza Christian, nani alifanya hivi vitu kwako? Lakini Christian anamwambia ni vitu vya nyuma, kwa hiyo huwafai kujali kuhusiana navyo. Katika na busu tena bichi, afu anaenda zao chumbani. Kinachotokea huko mtu mzima ashaelewa. Anapoamka asubuhi anamkuta Christian yupo kwenye boti anafanya fanya kazi, na ile boti inaitwa Grace. Namuuliza, mamako aliniambia alifariki, je, kipindi anafariki ulimuona? Anamwambia kipindi anafariki nilikuwa naye, lakini nilikuwa sijui kwa sababu alikuwa mtoto, na alivyompeleka hospitali ndipo alipokutana na mamake wa kambo ambao ni Grace aliyemsaidia mpaka sasa hivi Christian yuko kwenye maisha haya. Anamwambia pole kwa aliyekukuta, apata moment ya kuendesha boti wakiwa wawili. Akiwa kazini leo, bosi wake anamwambia maongezi personal, simu utaongea ukitoka, lakini Ana anamfuata anamwambia kuna meeting ambayo uliniambia nikuarrangie, vipi umeshakutana na huyo mtu? Anamwambia hapana. Lakini Ana anapotaka kuondoka, bosi wake anamwambia umesha book room safari yetu ya New York? Anamwambia hapana, nilijua utaenda peke yako, lakini bosi anamwambia hapana, inabidi niende na sister wangu, lakini kama unataka kubaki na boyfriend wako ni sawa. Bosi inaonekana anataka kutumia nafasi yake kumpata Ana. Basi Ana anamwambia nishughulikie hilo swala, afu hapo hapo Ana anamtafuta Christian anamwambia itabidi niende New York na bosi, kuna mambo ya kikazi. Christian yuko anachanganyikiwa kabisa, maana anajua bosi lengo lake sio kazi, ila lengo yake ni kumpata Ana. Christian anaamua kuendelea na kikao na anamwambia Ana, ukifika nyumbani tutaongea kuhusu hilo swala. Ana anapofika nyumbani anapokelewa vizuri kabisa na assistant wa Christian. Anamwambia Christian kwa sasa hivi yupo chumbani kwake anamalizia kikao, nitamwambia akimaliza kikao atakuja kuone. Ana anaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile red room, anaanza kuangalia vitu pale pale. Christian anatokea nyuma na mshtua Ana. Sasa Christian humu ana tu vitu tudogo tudogo na tu ajabu. Hujui kila kitu unachokiona humu kinatumika kwenye wakati wa mapenzi, yani kila kitu. Ana akiwa anaendelea kushikashika vitu, anashika pipe kubwa na anamuuliza Christian, hii nini? Christian anamwambia basi hiyo achana nayo. Ana anamwambia naitaka kuitumia hii, lakini Christian anamwambia itabidi tujifunze kutembea kabla ya kukimbia. Ana anamwambia mimi napenda kukimbia. Christian anamwambia mara ya mwisho tumefanya hili swala ni uliondoka na ukaniacha, kwa sitaki nikupoteze tena, lakini Ana anamwambia sasa hivi nimelizia mwenyewe. Christian anaona basi haina noma, anaamua kumbeba, basi wote twende tukashuhudie hichi kifaa kinafanyaje kazi.